Ukiangalia ndoa nyingi zinasumbuka na mambo mawili tu, hayo mengine ni ya ziada. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza ndo lile tuliosema kipindi kile, uaminifu kwenye tendo la ndoa, uaminifu kwenye ndoa, uaminifu yani kuto kwenda na mipango ya kando, kumtegemea mwenzako 100%, kujichunga kwa ajili yake. Usipojichunga ndoa itasambaratika. Hiyo ndio imesambaza ndoa nyingi, wameachana, wengi wameachana kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Lakini la pili, matumizi ya fedha. Watu wengi hawana vikao vya kukaa kupanga bajeti ya familia zao, pesa itatumikaje, mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, pesa yetu tutaiwekaje, tutafanyaje, tutatumia akaunti moja ya familia au tutatumia akaunti yako baba, na wewe utakuwa mwaminifu kutoa ripoti, kufanya kila kitu, kuweka uhuru. Kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa amemwamini sana mume wake, akawa akipata pesa anaingiza kwenye akaunti ya mume wake, akaunti ya mume wake. Kumbe mume wake na yeye zile pesa anaziforward kwa mipango ya kando, forward mipango ya kando. Siku moja mama akasema ngoja nikaangalie, tumetumia lakini najua kuna masalia yamebaki, ngoja niende kutoa bank statement. Zilitoka withdraw, withdraw, zimeenda wapi? Forwarded, kwa forwarded. Kuja kufuatilia huyo forwarded huyo anavaa sketi na magauni na mablausi, anamuuliza mume wangu nini? Ah, huyo ndugu yangu. Ndugu zako wote mbona nawafahamu? Huyu anayekula hela zaidi ya ndugu zako wengine ni yukoje? Anaitwa nani? Kuja kugundua mpango wa kando. Mama ametumika miaka yote anahudumia mwanamke mwenzake. Ndio maana nilisema juzi, hakuna kitu kinauma kuishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye maisha yake. Mikuki. Je, huo sio mkuki kwenye moyo wa mwenzake? Unajinyima mama kwamba tunaweka hela tujenge, tunaweka hela tununue ploti, mwenzio anatoa zinaenda. Kaniambia mchungaji, sasa mimi nafanyaje? Amekula hela zote. Kwa hiyo matatizo ya kwenye fedha msipoyaweka vizuri kwenye familia mtateseka. Sometime najua wengine mmeoa mama.